Tuangalie majibu ya maswali ya KCSE ya Chozi la Heri ambayo yamewahi kutahiniwa, na katika video hii nitaangalia swali la KCSE mwaka wa 2022, mtihani ambao ulifanywa mwezi wa Disemba mwaka wa 2022. Lilikuwa swali la lazima. Sehemu ya A ilikuwa ni dondoo, na dondoo lenyewe lilikuwa linasoma hivi: ni vyema kujifunza kuishi na wenzako bila kujali tofauti za ukoo na nasaba. Elimu inapaswa kuwa chombo cha kueneza amani na upendo, wala si fujo na chuki. Mwenzako labda ana hofu kwa vile anaona uhuru wake umeingiliwa, pengine hata ni mizaha tu. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Alafu romani ya pili, fafanua umuhimu wa mandhari katika dondoo hili. Kisha kulikuwa na sehemu ya ba, jadili mbinu anazotumia msemaji na wenzake wa jinsia yake katika kukabiliana na matatizo wanayokumbana nayo maishani kwa kurejelea riwaya ya Chozi la Heri, alama 10. Tuanze kwa kuangalia jibu la swali la A, romani ya kwanza, kueleza muktadha wa dondoo. Naam, haya maneno ni ya Mama Rithaa, anazungumza na mwanaye Rithaa. Wako nyumbani kwao katika eneo la msitu wa Heri. Mama Rithaa alikuwa anamtuliza mwanaye Rithaa baada ya kufika nyumbani akilalamikia kutengwa na kusingiziwa na wenzake shuleni. Swali la pili lilikuwa linauliza fafanua umuhimu wa mandhari katika dondoo hili, alama 6. Unapoulizwa swali kuhusiana na umuhimu wa mandhari, unastahili kuangalia mambo yanayotokea katika yale mandhari, uangalie yanakuza maudhui gani, uangalie ni sifa zipi za wahusika zinajitokeza ama ni wahusika gani wanakuzwa katika mandhari yale. Pia uangalie kama yanasaidia kuibua dhamira ya mwandishi, kuendeleza ploti na mambo kama yale. Kwa hivyo acha tuangalie jibu la swali hili. Umuhimu wa mandhari, hapa tunaongea kuhusu nyumbani kwa akina Rithaa kule katika msitu wa Heri. Katika haya mandhari ya nyumbani kwao. Moja, umuhimu wa mandhari hayo, moja ni kubainisha migogoro katika riwaya. Hapa tunaona mgogoro unaosababishwa na wahusika kubaguana. Rithaa anabaguliwa na wanafunzi wenzake shuleni, kwa hivyo ule mgogoro unajitokeza katika mandhari haya. Pili ni kufunza kuhusu mbinu chanya za kusuluhisha migogoro. Mama Rithaa anamshauri Rithaa kuhusu umuhimu wa kujifunza kuishi na wenzake. Pia tunaona ni katika mandhari haya tumeweza kutambua Rithaa na mamake Rithaa. Kwa hivyo inatambulisha wahusika. Kuna wahusika hapa, Mama Rithaa na Rithaa. Vile vile inatambulisha sifa za wahusika. Kwa mfano, Mama Rithaa anabainika kama mhusika anayewajibika na pia kama mshauri. Pia haya mandhari yanachimuza maudhui. Kwa mfano, tunaona maudhui ya ubaguzi yanajitokeza katika mandhari haya. Rithaa anabaguliwa akirejelewa kama mfuata mvua na wenzake kule shuleni. Vile vile haya mandhari yanaendeleza ploti. Yanaendeleza ploti kwa sababu yanaturudisha nyuma kwenye tukio la awali. Kwa hivyo yanatusaidia kuelewa jambo ambalo hatungeelewa tunaposoma riwaya hii. Vile vile tunaona yanaibua dhamira ya mwandishi. Na ni dhamira gani tunaona hapa? Ni kule kudhihirisha njia mojawapo ya utatuzi wa migogoro katika jamii. Kumbuka Chozi la Heri ni riwaya ambayo imeangazia mbinu nyingi za kusuluhisha migogoro ama kutatua matatizo katika jamii. Kwa hivyo mandhari haya yamesaidia jambo lile likaweza kujitokeza. Swali la ba, jadili mbinu anazotumia msemaji na wenzake wa jinsia yake katika kukabiliana na matatizo wanayokumbana nayo maishani kwa kurejelea riwaya ya Chozi la Heri. Msemaji ni Mama Rithaa. Na kama msemaji ni Mama Rithaa, basi wenzake wa jinsia yake Ni wanawake. Kwa hivyo hapa tutakuwa tukiangalia Mama Ridhaa na pia wanawake wengine katika riwaya ya Chozi la Heri wamekabiliana vipi na matatizo. Na Mama Ridhaa kwa mfano alisuluhisha tatizo la mwanawe kwa kumrejesha shuleni baada ya kutengwa na wenzake na kudhamiria kuzungumza na mwalimu, na pia tunaona akimpa ushauri. Selume anasuluhisha tatizo la kufanya kazi katika mazingira yasiyomridhisha kwa kutafuta ajira katika kituo cha afya cha Mwanzo Mpya. Anatafuta kazi iliyokuwa bora. Neema anaamua kupanga mtoto baada ya kuwa na tatizo la kutoweza kupata mtoto wake mwenyewe. Alipanga, anaitwa nani huyu? Mwaliko. Umu anaamua kwenda mjini baada ya Sauna kuwatorosha Dick na Mwaliko ili kuanza maisha upya. Na hata kabla ya hapo tunaweza kuwa na hoja nyingine kuwa Umu anapiga ripoti katika kituo cha polisi kuhusu kutoweka kwa ndugu zake. Kwa hivyo anapopata ndugu zake wametoweka, tayari hilo ni tatizo, anapiga ripoti. Pia Umu anamweleza Mwalimu Dhahabu kuhusu upweke aliokuwa nao. Kwa hivyo pia kuzungumza na walimu ama na mwalimu ni njia nyingine ambayo wanawake wanatumia kukabiliana na matatizo. Mwalimu Dhahabu naye anachukua hatua ya kumshauri Umu, anamhimiza na kisha anamtafutia familia ya kuishi nayo. Pete naye baada ya kuozwa akiwa na umri mdogo na baadaye kwenda kuteswa kule na Fungo, aliamua kutoroka. Kwa hivyo yeye alisuluhisha tatizo lake kwa kutoroka ili aziepuke dhuluma ambazo alikuwa anapata kutoka kwa Fungo. Tunaona pia kuna mwanamke mwingine ambaye alitoroka nyumbani kwao baada ya kukabiliwa na matatizo, na huyu alikuwa anaitwa Zohali. Pia Mwekevu baada ya kujitosa katika siasa alipata tatizo kwa sababu jinsia ya kike ilikuwa ikipingwa, lakini alisuluhisha vipi? Alivumilia matusi, akavumilia vitisho na hata kutengwa, na hatimaye tunaona alishinda uchaguzi na kuwa kiongozi wa wahafidhina. Selume naye alipopata tatizo la kupata dhiki kutoka kwa wakwe zake, aliamua kuwa mkimbizi, akatoroka akienda katika msitu wa mamba. Lime na Mwanaheri waliamua kuendelea na maisha yao hata baada ya kufanyiwa unyama na vijana wenzao. Apondi anafanya maamuzi ya kuolewa tena baada ya mumewe kuaga. Wasichana waliopitia hali ngumu na kukutana shuleni wanakabiliana na tatizo lao kwa kusimuliana hali zao ili kuliwazana. Wasichana kama vile Umu na Mwanaheri tunaona wakihimizana kuhusu njia za kukabiliana na changamoto maishani. Chandachema naye pia anafanya maamuzi ya kurudi shuleni. Naam, wanawake wamechukua hatua nyingi, hatujaangalia wote. Kukabiliana na matatizo unaweza kuongeza. Nadhani nimetaja hoja zaidi ya 10. Unaweza kuongeza nyingine.